Habari za mchana mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, karibu katika habari za saa kutoka hapa ITV. Jina langu ni Juma Kapalatu. Kamati ya maadili ya Baraza la Habari Tanzania MCT ikiongozwa na mwenyekiti wa kamati hiyo Jaji mstaafu Juxon Mlay imetembelea vyombo vya habari vya IPP na kuelezea kuridhishwa na uwekezaji na vyombo hivyo pamoja na kufuata misingi ya taaluma ya uandishi wa habari ikiwa misingi ya maadili katika uandishi na utayarishaji wa habari na vipindi.
Tumetembelea studio zenu na tumefurahishwa sana na hali ya teknolojia ilivyo na jinsi mnavyotenda kazi, na kubwa kwetu sisi ni kuwatia moyo muendelee na shughuli hizi, lakini kubwa ni kuzingatia maadili na weledi. Na pia tumefurahishwa sana na jinsi ambavyo mnavyofanya mafunzo ya ndani hasa katika mabadiliko ya teknolojia ya habari, jambo ambalo ni muhimu sana.
Nafikiri kwa kiasi kikubwa nikiangalia television kama ya kwenu ya ITV kuna uzingatiaji mkubwa sana wa hayo maadili ya kitaaluma, lakini weledi vile vile wa kitaaluma, na hiyo nafikiri inatokana vile vile na jinsi mnavyojiongoza, taratibu mlizoweka za kuchakata taarifa na habari mbalimbali, jinsi wale wanaofanya kazi wameweza kujengwa kitaaluma na kuendelea kufanya kazi kwa kuzingatia maadili. Nachoweza kusema mimi kwenu nyinyi ni muendelee hivyo hivyo, muongeze, mjiongeze kama mnavyosema siku hizi watoto wa mjini, mjiongeze ili mzidi kuwa ni television na kupigiwa mfano.
ITV kwa hilo mnajitahidi sana, ila tusibweteke, tuwe wakati wote tunapeleka zile habari ambazo tunajua kwanza zinamnufaisha Mtanzania, zinamwezesha kuelewa nini kinachoendelea si tu katika nchi yake, lakini pia nchi za jirani na duniani kote. Tunasema kwamba dunia sasa ni kijiji, kwa hiyo lazima ajue kijijini kuna nini, lakini katika mtazamo wa nchi yake. Mimi nimefurahi na wapa pongezi sana ITV kwa msafara huu ambao tumekuja kama kamati ya maadili. Nasema kumewekezwa kweli kweli.